Bwana Kamanda, kuna debate moja nimeikuta sehemu kati ya Ukasali huyu na Kamara, kwamba Kamara bado ni golikipa wa Simba, Kasali naye ni golikipa wa Simba.
Yeah. Yeah.
Umejiuliza hapo kwa haraka haraka, Simba sasa dirisha la usajili, Kamara amepona, yuko sawa sawa na Kasali hapo.
Nadhani Kasali bado tunapaswa kumpa muda na yeye acheze msimu mzima, alafu ndio tufanye ruling sahihi kwamba bana huyu anamfikia Kamara wamelingana, ama yuko chini yake kidogo, ama anamzidi.
Okay.
Lakini kwa ushahidi wa mechi chache wote wako kwenye level inayoelekea kulingana, lakini yani kama ningekuwa na makipa wawili wote wako fit sasa hivi, mimi I would go with Kamara kwa sababu tayari tumemuona, tayari ameizoea timu, tayari anaijua timu, kwa hiyo na amecheza muda wa kutosha kukuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya nini, ana mistake zipi.
Yeah.
Kasali amecheza nadhani mechi by now sidhani kama zinazidi 10. Na kama tuna mistake zake ambazo nimeziona, mimi nimeona mistake alizofanya kubwa ni mistake tatu. Kwa mfano ile ya jana, kwa mfano ile missed penalty ya kwenye mechi dhidi ya Singida ambayo alidaka mpira ukamponyoka.
Yeah.
Umeona? Sasa kama tukipima level ya makosa, hata Musa Pinpin Kamara makosa alikuwa nayo. Goli kama alilofungwa jana Kasali, Kamara alifungwa kwenye mechi ya Coastal Union. Sawa. Kwa hiyo yani inakuwa sio fair kama tukisema kwamba eti bora Kamara wakati na yeye kuna mistake amezifanya tena nyingi kuliko hizi.
Yeah.
Kwa hiyo with time, baada ya muda, huyu Kasali naye akicheza msimu mzima na tukaona ambavyo amecheza, kwa sababu hizi mistake alizozifanya, who knows, maybe anaweza asizifanye tena, of which kama akimaliza msimu na hajafanya mistake na ameiokolea Simba points, tutakuja na kusema kwamba bana, this guy is better than Kamara.
Ndio.
Na point ya msingi.
Unajua
Hans, hebu va viatu vya magori hapo.
Mi binafsi nitabaki na Tanja Kasali. Ya, kwa sababu nimeona vya kutosha kwa Kamara. Miongoni mwa wachezaji ambao naamini msimu uliopita waliwanyima ubingwa Simba kwa sababu alikuwa na makosa mengi back to back. Hakuna namna, yani hakuna namna. Tanja nadhani anachozidiwa na Kamara ni footwork. So nimemuona Tanja ana struggle sana kutumia miguu yake, na hususa pale ambapo Simba wanajenga mashambulizi. Jana muda mwingi sana amejaribu kupiga mipira mirefu, haikufanikiwa kufika. Umeona eh? Na Kamara of course alikuwa anajitahidi sana kutumia miguu yake. Lakini inapokuja swala la saves, Tanja ameonyesha ni jinsi gani ambavyo anaweza kufanya saves, ambalo ni jukumu mama la golikipa yoyote.
Yeah. Ndio.
Kilichotokea jana kwa Tanja hakitokei mara kwa mara, na kwangu mimi nadhani ndo mara ya kwanza anafanya kosa akiwa na Simba linapelekea goli moja kwa moja.
Ndio.
Ile tukio la penalty dhidi ya Singida, of course makipa wengi sana wanafanya, kwa sababu unakuta mtu amekosea timing, amechelewa kutoka langoni and then anakwenda kucheza mwili wa mpinzani, ana concede penalty. Lakini tukio la jana ni tukio ambalo limekwenda kupunguza maksi zake kwa namna moja ama nyingine. Sasa ili aonekane kwamba ana shida hiyo ya kudaka mipira ya mbali na free kick za namna hiyo, akirudia mara mbili mara tatu makosa kama yale, tutaanza kumnyoshea kidole.
Yeah.
Lakini kwa kosa la jana mimi nasemaje, tunafikia nini ili mwanaharamu apite?
Funika kombe mwanaharamu apite.
Nafunika kombe kwa Kasali. So far Kasali na Kamara, nitabaki na Kasali.
Okay, Magunga?
Mimi nitaenda na Pinpin.
Pimpin.
Yeah, kabisa kwa 100%.
Kwenye engo ipi zaidi?
Pointi
Footwork yake?
nataka nichukue pointi ya Kamanda alafu niongezee na mimi maelezo yangu.
No.
Kamanda amezungumzia tusi wajaji kutokana na makosa ambayo anayafanya, kwa sababu kila mtu anafanya makosa kwa wakati wake.
Yeah, sahi.
Lakini mimi nataka ni wajaji kutokana na utendaji wao kazi uwanjani na nini ambacho anaweza akaofa. Nitaenda na Pinpin kama ili eneo
Kwenye save nani yuko bora kati ya wawili?
Hawana utofauti mkubwa.
Kasali the best kwenye saves.
Hawana utofauti mkubwa kwa sababu naweza nikakutajia mechi ambazo Kamara alifanya saves na aliwabeba Simba kwenye nyakati hizo.
Kwa sababu Kamara pia Mabululu mpaka nakumbuka Mabululu.
Ile mechi unayoitaja wewe ya Al Ahly Tripoli ni mechi ambayo na uhakika Pinpin alikuwa sehemu ya sababu ya Simba kuvuka ile.
Ni kweli, sahihi.
Na sio mechi hiyo tu.
Okay, kitu kingine kwenye namna timu
Tuna underrate sana issue ya footwork. Lakini ni moja kati ya eneo la msingi sana kwa sababu ukiona golikipa ambaye hana footwork nzuri, watu wakamstudy vizuri na kumfanyia wakamstudy vizuri na kujua namna gani ya kuainisha yale madhaifu yake, timu yako inaweza kujikuta kwenye matatizo mengi sana kwenye transition, kwa sababu atakulazimisha upige mipira.
Lakini Magunga, Kasali pia sio kwamba footwork yake ni mbovu kiasi hicho.
Mnawajaji kwenye footwork wakiwa over pressure, yani hawana pressure, ndo mna praise kwamba hamna mtu anayempress, hamna mtu anayefanya nini. Sasa huwezi kumpima mtu kwenye mazingira hayo.
Ndio, ila akiwa kwenye pressure.
Wapime wale watu wakiwa kwenye pressure, yani kwamba wewe watu hawakupi muda, watu hawakupi nafasi, muda wote watu wanakuja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.